Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kwenye madhabahu ya TAG Nike, basi sema na watu wako. Amen. Mungu akubariki sana.
Haleluya, haleluya, kanisa la Mungu. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Nasema miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda mambo makuu. Kalia kiti chako cha miujiza. Haleluya. Ninakusalimu tena kupitia jina la Bwana wa majeshi. Ni heshima yangu kuwepo nyumbani tena. Ninanyenyekea chini ya mafuta ya madhabahu hii. Amen. Mimi hapa ni nyumbani. Pastor Samuel ni baba yangu na ninamheshimu. Mafuta yake yamenilea. Madhabahu imekuwa sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo kuwepo naye tena mchana wa leo ni heshima mbele za Mungu kwa kunipa neema na kibali. Haleluya. Lakini pia nitambue uwepo mama yangu mzuri, Mrs. Samuel Mwakajango. Mama, nakupenda, ujuaje? Lakini ninakupenda na ninakuheshimu. Ninatambua nafasi yako. Huyu mama amekuwa baraka kwangu. Hajawahi kujua, lakini leo nasema amekuwa baraka kwangu na ninatambua nafasi yake na mchango wake. Yeye anaweza kaona kwamba ulikuwa ni mdogo, lakini kwangu ulikuwa mkubwa na ameacha alama kubwa kwenye maisha yangu. Haleluya. Kwa hiyo ni wazazi ninaowapenda na kuwaheshimu. I respect them with due respect. Haleluya. Ninawaheshimu kabisa.
Amen.
Amina. Na mafuta unayoheshimu siku zote yanakuhudumia. Mafuta unayoheshimu na kuyanyenyekea siku zote yanakuhudumia. Kwa hiyo baba ambaye Mungu amekupa, ukiheshimu mafuta yake, hayo mafuta kuna mahali yatakuvusha. Amina. Kwa hiyo usione kwamba baba ananipa nafasi ya kurudi, ni kwa sababu ninamheshimu. Haleluya. Anakaa ananikumbuka, ananiambia mwanangu, rudi nyumbani, tumekumisi. Ni kwa sababu ya heshima nilionayo kwao. Piga Yesu makofi kwa ajili ya baba yenu na mama yenu. Amina. Basi funika macho nikamshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo Bwana ameliachilia mchana wa leo kusema na watu wake. Baba, katika jina la uweza wa Yesu, Mungu uliye hai, Mungu uliye mwaminifu, wewe ni baba yetu, wewe uliye kimbilio letu, Jehova Shammah, Mungu wa matendo makuu, Baba wa miujiza, Mungu wa milele, Mungu wa vizazi na vizazi, unayedumu milele yote, uliyekuwapo, ambaye upo, utakayekuja. Baba, ninaliinua jina lako. Sante kwa ajili ya heshima, sante kwa ajili ya kibali ambacho Bwana umenipa mchana wa leo. Na Bwana, ninashuka na kunyenyekea kabisa, ninapondeka Mungu mbele za madhabahu yako. Acha ukanitumie tena mchana wa leo, acha ukaseme na watu wako Mungu kupitia kinywa changu. Neno lako ni mbegu Bwana, acha likaote, acha likamee na likazae katikati ya maisha ya watoto wako. Baba, ninajiweka wakfu mbele zako, nitumie kama jinsi upendavyo mchana wa leo. Mimi nipungue Bwana, ukaongezeke. Mimi nipungue Yesu, wewe ukaongezeke, katika jina la Yesu. Ninakuheshimu Bwana. Roho Mtakatifu chukua nafasi, Roho Mtakatifu chukua nafasi, hudumia watu wako Mungu kama jinsi ambavyo Bwana umekusudia kuihudumia mioyo yao mchana wa leo. Acha neno lako Mungu likaguse maisha ya watu wako. Acha neno lako Mungu likahudumie mioyo ambayo imenyenyekea mchana wa leo. Neno lako linasema mtu huyu ndiye utakayemwangalia, mtu anayepondeka na kutetemeka, anayelisikia neno lako. Mungu wangu, acha kila mmoja atakayenyenyekea chini ya madhabahu yako mchana wa leo, Baba, usimpite, neno lako likamhudumie, asiwepo hata mmoja wa kutoka kama alivyoingia. Baba, pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama. Mungu wangu, wewe unastahili. Mimi ni chombo tu Bwana, nitumie. Mimi ni spika tu mchana wa leo, tumia kinywa changu, tuliza presha yangu, tuliza mihemko ya ndani. Acha Roho wako Mtakatifu akaseme na watu wako kama vile ambavyo Bwana umenifundisha kupitia somo hili. Ninakusihi, nenda kafundishe watoto wako kwa utukufu wa jina la Baba, kwa utukufu wa jina lako Roho Mtakatifu. Nimeomba na kuamini na kushukuru, na kila mwenye pumzi ya Mungu mchana wa leo amwambie Bwana amen. Amen. Chukua daftari lako, nimeambiwa na dakika 20 kama sio 30 za kusema na watu wa Mungu wazuri ambao Bwana amewanunua kwa bei ya thamani.
Chukua Biblia yako na karatasi, dayari yako nzuri, andika kichwa cha somo kinasema ahadi za Mungu. Huu ni mwaka 2023. Lazima tujikumbushe kwa habari ya yale ambayo Mungu amesema atafanya kwa habari ya maisha yetu. Na mchana wa leo tunaenda kujifunza somo linalosema ahadi za Mungu. Yako mambo ambayo Mungu ametuahidia kufanya. Yako mambo ambayo Mungu ametuahidia kutupa kama watoto, kama wana wa ufalme. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumkumbusha Mungu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mama, maana ametembea kwenye somo langu. Kwa hiyo tulikuwa tumeambatana kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Ametembea kabisa. Kwa nipo kufinalize tu. Amen. Ahadi za Mungu. Amefundisha kwa habari ya haki na wajibu, ambao pia na mimi nitagusa mchana wa leo ahadi za Mungu. Ahadi kama ahadi, kanisa. Sijui kama nitaenda kama mwalimu au kama mwinjilisti, sijajua, lakini kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atanisaidia kwenda mchana wa leo. Ningepata maana ya ahadi kutoka kwa kanisa. Nini maana ya ahadi? Mtu anapokuambia ninakuahidi nitakutendea hiki na hiki. Mzee Filipo, nini maana ya ahadi mzee wangu mzuri?
Maana ya ahadi umeshasema, kwa sababu maana ahadi mtu amekuahidi. Amekuahidi, maana tumeshasema wenyewe amekuahidi.
Sasa hapo hujanifafanulia ahadi. Mtu ameniahidi, amenipa ahadi. Maana ya neno ahadi sio kuahidi.
Ahadi. Ahadi.
Ahadi.
Alichokuahidi, yani amekuahidi ahadi. Kile alichokuahidi.
Piga Yesu makofi kwa ajili. Karibu Angel. Amen.
Mimi naona ahadi ni agano ambalo ameiweka.
Ahadi ni agano. Huo ni mtazamo wa Angel. Anasema yeye ahadi ni agano. Juliana, ahadi ni nini? Ahadi. Ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidi kama watoto wake, ambazo ni sharti azifanye. Ni lazima, maana ametamka kwa kinywa chake. Nini maana ya ahadi, Juliana?
Ahadi ni kuahidi kutoka kwa mtu mwingine.
Hai. Yaani unaniconfuse kidogo. Ahadi ni kwa nini maana ya ahadi? Sisi nini maana ya ahadi?
Ni agano kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Agano kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Haleluya. Kwa maana nyingine ni sharti ambalo mtu anajifunga nalo. Amen. Mtu anapokupa ahadi, na maana amejiwekea sharti kwamba ni lazima atafanya, na hakuna ahadi pasipo makubaliano. Tuko pamoja? Mtu anapokupa ahadi, ina maana kuna makubaliano hapo. Ni lazima utimize kitu fulani ndipo na yeye atimize ahadi yake kwako. Kwa hiyo ni sharti. Tunaposema kwa habari ya ahadi za Mungu kwenye maisha yetu, ni juu ya mambo yote, mjumuisho wa mambo yote ambayo Mungu amesema atafanya kwa ajili yetu. Mambo yote, sio nusu, yote. Ahadi za Mungu ni kamilifu, zimekamilika. Kwa hiyo tunaposema ahadi za Mungu ni mambo yote, yote, yote aliyonena kwa kinywa chake kwamba atayafanya. Mtu mmoja anisomee Hesabu 23, 19, 21, na mwingine anisomee Isaya 43, 25, 26. Twende haraka haraka, nitunze muda na mtunza muda utaniambia muda wangu ukiwa umeisha. Hesabu 23. Mungu akiahidi jambo ni lazima afanye under any circumstances. Mungu akisema, mbingu zikisema, ni lazima zitimize ahadi yake. Mungu hajawahi kusema kitu au Mungu hajawahi kuanzisha kitu akaishia njiani. Anapoanzisha kitu ni lazima akikamilishe. Ndio maana ahadi za Mungu ni kamilifu. Soma Hesabu 23, 19 mpaka 21 njo.
Nasoma kama ilivyoandikwa, Mungu si mtu aseme uongo.
Haleluya. Mungu sio mtu hata aseme uongo. Ina maana yeye hadanganyi. Mwanadamu anaweza akakupa ahadi na asitimize, lakini mbingu zikisema ni lazima zifanye, lakini kuna condition. Ehe, endelea.
Nitaendelea. Wala si mwanadamu ajute,
Wala si mwanadamu hata ajute.
iwapo aseme atalitenda,
Mungu akisema anatimiliza,
iwapo anene
na akinena Tuko pamoja? Amekuza nini? Amekuza nini? Ahadi kuliko nini? Kuliko nini? Jina la Yesu halijakuzwa kama ahadi ambayo ametupa. Kwake yeye ahadi ni priority kwa watoto wake. Na anasema yeye sio mwanadamu, sio, ni Mungu. Na Mungu, sifa ya Mungu ni mkweli. He is faithful, ni mwaminifu, anatimiliza yale yote aliyosema kwa wakati ulioamuliwa, kwa wakati ulio sahihi. Kama kuna mtu ananielewa mchana wa leo, simpe Yesu makofi. Isaya 43 inasemaje? 25, 26. Tunajifunza kwa habari ya ahadi, ndio ninaanza hivyo.
Isaya 43.
Isaya 43, 25, 26. Neno la Mungu linasemaje?
Mimi naam, mimi ndimi niyatafutaye makosa.
Niyafutaye
Nitarudia, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
kwa ajili yangu mwenyewe.
Unikumbushe na tuhojiane.
Soma hapo taratibu kama mhubiri Angel. 26 inasemaje? Hebu rudia.
Unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe. Unifanyeje?
Unikumbushe
Unikumbushe. Ina maana huwezi kumkumbusha mtu kitu ambacho hajakisema. Siwezi kwenda kwa Sesi nikamkumbusha kitu ambacho yeye hajaniahidi kunifanyia. Tunakumbusha kwa habari ya yale Mungu ambayo ameyasema kwa kinywa chake mwenyewe, na anasema unikumbushe.
na
Ha! Una ahadi gani? Mungu amesema nini na wewe? Una ufunuo gani kwa habari ya maisha yako mwaka huu? Una ufunuo gani kwa habari ya watoto wako mwaka huu? Una ufunuo gani wa kimbingu kwa habari ya huduma yako mwaka huu? Mbingu zimesema nini? Mbingu zimeachilia neno gani kwa habari ya maisha yako? Haleluya. Wangapi wanaufunua maisha yao mwaka huu? Mzee Filipo, Mungu amesema nini kwa habari ya maisha yako? Una ufunuo gani? Unatembea kwenye neno lipi la ahadi? Sikiliza, mwaka huu Mungu hatafanya kwa sababu unaomba, na Mungu hajawahi kufanya kwa sababu tunaomba sana. Analithibitisha neno lake. Haleluya! Mungu hafanyi nje ya neno lake. Kwa tunapoenda kuomba mbele za Mungu, Mungu anachokiangalia, umepeleka ahadi gani inayoambatana na hayo maombi ambayo mbingu zinatakiwa zifanye. Kwa hiyo Mungu hafanyi nje ya neno lake. Mungu hafanyi kwa sababu tumefunga tatu kavu. Analiangalia neno alithibitishe. Una neno gani ambalo mbingu linatakiwa lilithibitishe mwaka huu? Haleluya. Haleluya. Sio kwa habari ya kufunga sana, sio kwa habari ya kuomba sana. Tunaweza tukaomba lakini maombi yetu yasiwe na impact. Neno gani la kimbingu lililoachiliwa kwenye maisha yetu mwaka huu? Mungu anathibitisha neno gani kwa habari ya watoto wako? Napoenda mbele za Mungu kumwambia Mungu abariki watoto wako, una ahadi gani juu ya watoto unaomwambia Mungu awabariki? Mbingu zimesema nini kwa habari ya watoto wako? Unapomwambia Mungu bariki kazi, bariki biashara, umeambatanisha na ahadi gani iliyotoka kwenye kinywa cha Mungu? Mungu hafanyi nje ya neno lake. Ahadi za Mungu ziko abided kwenye neno, zimefungamanishwa kwenye neno. Kisoma Warumi inasema wana juhudi katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Tunafunga sana, tunaomba sana, lakini nje ya maarifa ya kimungu. Na kuna mahali ambapo tunapokea maarifa na ufunuo na hekima nje ya neno la Mungu. Mungu anatupa neno lake lituhekimishe. Hekima ya Mungu inapokuwa kubwa juu ya maisha yetu, ndipo Mungu anapoachilia ufunuo sasa kwa habari ya maisha yetu. Tuko pamoja mchana wa leo? Yuko mtu ananielewa mchana wa leo? Haleluya. Wanajuhudi katika nini? Katika Mungu, lakini si katika maarifa. Hekima ndio inayozaa maarifa ya kimungu ndani ya mtu. Hekima ndio inayozaa ufunuo. Tumekuwa na maombi ambayo ni nje ya ufunuo. Hakuna kitu kizuri kama kuomba maombi yaliyobeba ufunuo wa kimbingu.
Mbingu. Hatuombi tu. Ndio maana kuna maombi mengine Mungu anasema watu wanapayuka payuka, hayana ufunuo wa kimbingu. Una ufunuo gani kwa habari ya maisha yako? Mungu amekufunulia nini kwa habari ya maisha yako mwaka huu? Nakwambia kuna mahali utaenda mwaka huu bila muhuri wa madhabahu, na uliandike. Kuna mahali utaenda kama mbingu na madhabahu hazijatia muhuri. Kuna mahali utapiga hatua bila tamko la madhabahu na tamko la kimbingu. Kuna wakati mwingine mbingu zinaangalia tamko la madhabahu, ndilo mbingu zinahakikisha juu ya maisha yako. Haleluya. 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 Ahadi za Mungu. Mungu ametuahidia mambo mengi. Ahadi ndio zinazotupa kumngoja Bwana. Ahadi ndio inayoinua nguvu ya saburi ndani yetu. Tunavumilia kwa sababu tuna ahadi za Mungu. Wengi waliishia njiani kwa sababu walikosa neno kwenye maisha yao. Ukiona mtu anastahimili, liko neno analolingoja. Biblia inasema kwamba Abraham akisha kuiona ahadi ya Mungu alitiwa nguvu. Kwa kilichomtia nguvu Abraham kuendelea ni kwa sababu alikuwa na ahadi ya kuwa baba wa mataifa. Mungu alikuwa amekwisha kumwahidia Abrahamu ukuu. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ilimfanya Abraham awe na uvumilivu. Hatuna uvumilivu, tumekuwa tunahangaika huku na huku kwa sababu hatuna tamko. Haleluya. Hatuna nini? Tumekosa tamko. Hatujui mbingu zimesema nini kwa habari ya maisha yetu. Sisi ni wana wa ufalme. Narudia tena, wewe sio kuku broiler. Wewe ni mwana wa ufalme. Ni lazima ujue unapoanza mwaka huu una neno gani la kubeba maisha yako. Haleluya. 1:17, 19.
Nitasoma.
Haleluya.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho
Baba wa utukufu wote awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo.
na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake. Amen. Ishia hapo. Anasema Mungu wa utukufu awape nyinyi. Kumjua Mungu kuna demand vitu viwili, viandike. Kumjua Mungu kuna demand vitu viwili, roho ya hekima na roho ya ufunuo. Roho ya hekima inatangulia before roho ya ufunuo. Ni lazima hekima itangulie ndani ya mtu, ndipo hekima izayo ufunuo. Ufunuo ni tafsiri sahihi. Amen. Tunaposema kwamba mtu amepata ufunuo, means huyo mtu amepata tafsiri sahihi kwa habari ya jambo fulani. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunataka kumjua Mungu, ni lazima tutembee na roho ya hekima na roho ya ufunuo. Hekima ni ufahamu. Hekima ni nini? Ufahamu. Tunaposema huyu mtu amejaa hekima, amejaa ufahamu wa kimbingu. Mbingu zimeachilia maarifa ya ziada, ya ziada. Kwa hiyo hekima ni ufahamu ambao mbingu unaachilia juu ya mtu. Na hekima inapokuwa kubwa, ndio nikasema inazaa nini? Roho ya ufunuo. Mtu ndo anaanza kupata tafsiri sasa. Na kama nilivyosema mwanzo, Mungu ametupa neno lake ili lituhekimishe. Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kufanyika kwenye maisha yako nje ya neno la Mungu, whether you like it or you don't. Mungu anafanya kazi pamoja na neno lake. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, means neno lilihusika kwenye uumbaji, si ndio baba? Neno lilifanyaje? Lilihusika kwenye uumbaji, before the foundation of the world, kabla ya misingi ya ulimwengu neno lilikuwapo. Kwa hiyo hakuna kitu kwenye maisha yako kinaweza kuthibitishwa nje ya neno la Mungu. Unapoenda mbele za Mungu kumwambia Mungu fanya hichi kwa habari ya maisha yako, anaangalia neno lake kwanza kwanza, ndipo anathibitisha maombi yako. Kwa hiyo mwaka huu, my dear friend, kama Kuna kitu unatakiwa kuinvest kwenye maisha yako, sio kuomba sana. Invest muda wako kwenye kujifunza neno la Mungu. Huko ndiko maarifa yanazaliwa, huko ndiko tunazaa maarifa ya namna ya kuomba. Hatuombi maombi makavu makavu, maombi yaliyoambatana na neno la Mungu, maneno yaliyobeba ufunuo, maombi yaliyobeba ufunuo wa kimbingu. Amina. 2023, ongezeka katika hekima ya kimungu, ongezeka katika maarifa, ongezeka katika roho ya ufunuo. Ukiongezeka katika hekima, ukiongezeka katika maarifa, ukiongezeka katika roho ya ufunuo, ukiwa na maombi, maombi yako yatakuwa na impact. Kuna watu tulimwomba Mungu hapa mwaka jana na Mungu hajafanya, kwa sababu tumeomba nje ya mpango wake, nje ya neno lake. Maombi ambayo hayana neno la Mungu, hayana ahadi ya Mungu. Lakini mwaka huu nenda kamkumbushe Mungu. Yamkini Bwana alisema na wewe miaka 5 iliyopita kwamba kuna jambo Mungu atafanya, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara. Mkumbushe Mungu. Ahadi za Mungu zimehakikishwa. Ahadi za Mungu ni kweli. Mungu akisema anafanya. Mungu hajawahi kuwa muongo. Anasema unikumbushe na tuojiane. 2023 mwambie Mungu, ulisema, ulisema, ulisema. Iwe alisema kwa kinywa cha nabii wake, sisi hatujui. Yeye alisema kwamba waaminini manabii zangu. Kwa hiyo kama baba aliachilia tamko hapa tarehe 1 mwezi wa kwanza, kama baba aliachilia neno la kinabii la mwaka, hiyo ni ahadi ya kimbingu. Hiyo ni ahadi ya wana wa madhabahu ambao kila mara nenda mbele za Mungu mkumbushe. Mwambie ulisema kwa kinywa cha nabii wako utafanya hivi kwa habari ya maisha yetu. Ni lazima Mungu athibitishe. Ni kwa namna gani sisi hatujui. Maadamu kinywa cha Bwana kimesema kitayatimiliza. Maadamu mbingu zimesema zitafanya. Ninasema tena, mwaka huu ongezeka katika hekima ya kimbingu, ongezeka katika maarifa ya kumjua Bwana, ongezeka katika neema na roho ya ufunuo. Simama kwa miguu yako wakati Baba anakuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Nadhani nimekipu muda wangu vizuri. Mshangilie Yesu kwa ajili ya Baba.
Jamani, piga makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Adelina. Mungu akubariki sana kwa mafunuo na hekima aliyokupa Mungu kwa ajili ya neno la leo. Basi nyosha mkono wako tukimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo tumelipata na kulipewa siku ya leo. Tunaanza na Bwana mwaka 2023 kwa hekima na mafunuo. Twende tukamwombe Mungu kwa haya maombi ya kitaifa tarehe 16. Twende tukatembee na Mungu kwa neno na hekima. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai, asante kwa ajili ya neno lako jema ambalo umemtuma mtumishi wako kusema na kanisa lako la TAG Nike. Baba, asante kwa mapenzi yako makuu sana. Baba, asante kwa baraka hizi Bwana, tunazipokea Bwana. Tunaanza na wewe Mungu wa mbingu na nchi. Bwana, ukatembee na sisi Bwana, ukatubariki Bwana. Angalia familia zetu, angalia mustakabali ya maisha yetu Baba. Asante kwa ajili ya kazi yako ambayo tunaiendea Bwana mahali hapa. Mungu, ikaendelee kuzaa Bwana, tukakuzalie matunda, tukaweze kufanya kazi yako ya Injili, na hakika Bwana ikawe baraka katika jina la Yesu. Tunajiweka mikononi mwako sasa tunapoacha na